Mashamba unakoti. Oh my friend, wewe umejikaanga. Ndio ni maendeleo, lakini moyo wako utakuwa unakutuma tu nyumbani. Ghafla utasema mimi naenda kufanya ukulima nyumbani. Acha mimi nita invest kwenye penye niko. Yaani Martin, nita invest kwenye niko mpaka ni kuwe na shamba Nairobi. Langu. Sasa na invest nyumbani wa kivipi? Nyumbani ni madoadoa. Msininukuu vibaya, mtaanza kuniambia home is the best. Najua mwingine ataniambia home is the best, anayekataa kwao. Mwingine atakuwa mwacha mila ni mtumwa. Mimi nita invest Nairobi mpaka niwe na shamba Nairobi. Maana nikiinvest Nairobi nafikiri nitaondoka. Humu humu ndio nakaa. Na nikuwe na sehemu huko. Haleluya.
Amen.
So, tulikuwa tumesoma anasema 29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Tunaone mambo yale yale, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji. Ili liwape neema wanaosikia. Nikuulize wewe, unaongeanga maneno ya neema kwa mtu? Wewe mtu akikusikia una maneno ya neema? Unajua Sister Margaret, wewe ukikaa na wenzako kanisani umepata mtu mnaongea na yeye, maneno yako yana neema ama baada ya kuongea umempa mtu hofu, ana maswali, umemtia mambo yenye hakuwahi sikia, umemfanya amesikia, sasa ana maswali sana. Unajua maneno ya neema? Mati, tumeokolewa kwa neema. Maneno yako yamepepa neema. Ha? Ha? Maneno yako inapomoa ama inajenga? So watch moyo wako sasa. Eh? Agnes, una maneno ya neema wewe? Eh? Tumeambiwa kuna maneno maovu kutoka kwenye vinywa pia. So unafaa kuzungumza maneno ambayo itamfaa muhitaji. Alafu anasema jema mkimfaa mwenye uhitaji liwape maneno ya neema. Alafu namba 30, wala msimsimishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. So mkiwa na haya maneno kanisani, kuna kitu nilikuwa nimezungumza, tukitaka kuwe na mtembeo kanisani, mtembeo wa Roho, haya mambo yasipatikane wapi? So tutamsimishaje Roho? Haya mambo akiwa kanisani, Roho atatembea? Itakuwa kanisa lipo lakini halina mtembeo wa Roho yupo lakini kimya.
Hayuko.
Sasa mimi nataka kukutumia, lakini hebu sikia, nasikia nikutumie, nasikia kuna flow ya Roho ya Mungu kutoka kwangu kuja kwako. Nitakuhudumia wakati nimekuchukia. Na ndio sababu muwe na moyo wa mtu anayeitwa mchungaji, lakini si wachungaji wote. Wachungaji wengi, maana wachache tu, lakini wengi hata umkosee inakaaje, bado tu akikuona anafurahia, anazungumza mema. Maana hebu nikuulize, maana unajua wachungaji ndio wasikia maneno, wanasingisiwa, unafanya hivi, mwingine anasema mimi hapo sikukubaliana, hata hiyo siwezi kuwa part ya hiyo. Mchungaji anasikia tu anaambiwa, lakini akikuhudumia anakuhudumia sawa sawa na wengine, tena anakuombea. Watu wakuje niwaombee, hata wewe ndio huyu umenyenyekea huko humo ndani, anawekelea mkono, anafika kwako, aruki hata anakutundika mkono, anaongea mema juu yako. Na huku maneno yenye unaongea kwa, acha nikwambie, ukiongea kwa kanisa, Ukiongea kwa kanisa, unaongea kwa nani? Yes.
Waziri, ni kweli, nakumbuka leo mchana nilikuwa nasikia kulipuka. Alafu picha yako ikanikujia. Nasema sikubali kukaa kwa hii nafasi ya ujinga. Lazima nikuwe na moyo wa mchungaji.
Unaona sasa?
Kwa hiyo nilikuwa nasikia kulipua, nasema hapana. Nasema ai, aje sasa mhubiri mwenzangu aje. Nasema ai, itabidi nikuwe na moyo kama wa mchungaji.
Yeah.
Yeye anasikia mambo mengi sana lakini
Yaani unakaa kama hujasikia. Unakaa tu kama hujasikia na umetulia tu. Na unafaa onyesha huyo mtu maneno ya neema. Haleluya. So tukikuwa na makomvi na hizi mambo yote, maanake tunamsimisha roho katikati yetu. Hajasema wewe ndio utamsimisha peke yako. Anasema mtamsimisha roho, msimsimishe roho. Haleluya. Sasa anasema kwamba wala msimsimishe. So si mtu mmoja. Haleluya. Kanisa msimsimishe. So kukiwa na makomvi katikati yetu, tutamsimisha roho, tutamzuia roho asitende kazi katikati yetu. Alafu anasema 31, uchungu wote na kadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Haya mambo ndio yanamsimisha roho katikati yenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa. Ukiona mwenzako amelemewa, usipepe hasira. Umemsikia mtu amekuongea vibaya kanisani. By the way, kama kuna mahali afadhali, unaona kama kuna mahali unafaa ujaribu juu chini, utembee. Yaani hata kama umekosewa haje, kama kuna mahali unafaa uachilie ni kanisani. Kanisani. Ukiwa na uchungu kanisani hautahudumiwa. Moyo wako utafunga. Yaani kanisani ndio mahali unafaa you try your best level. Hata kama unasikia fulani ameniongea hivi, usikubali kikwazo kikukalie. Usikubali kukuasika. Kanisani ukikuasika utaharibu. Hautahudumiwa. Haya, angalia watu ambao huwa wanakuasika kanisani na kuanga na furaha. Ha? Yaani hata watu wanahubiri, wanacheka, yeye anakuanga ameweka tu sura. Mtu kama huyo Matthew, hata kama una neno utamwendea. Maana hujui nambani anawasa nini. Huenda wewe ndiye atakuamkia, utasabwa kofi. Wewe ona tu mahali ona kanisani tu. Wakati watu wanatembea kwa upendo, wanafurahi, wanacheka, wanakula pamoja. Alafu wewe ibada imeisha, yani vile uliingia kanisani hata kusalimiana wewe ulikaa tu. Yaani umenuna tu. Watu wanacheza, wewe umenuna tu. Wanasema tufurahie, alafu unajifanya hivi. Na mtu anaanga ukweli kwamba watu wanaulizana fulani hakuwako na furaha. Na ukweli ni kwamba si rahisi mtu akuja kwako akuuliza shida ilikuwa nini. Si ni kweli? Kila mtu anapitanga tu kando kando. Kando kando. Alafu ibada ishe, wewe umekaa kwa kiti tu. Watu wako huku wanaongea, wewe umekaa umetulia. Kidogo kidogo umechukua vya kwako umeondoka. Pale hakunanga mtu anakuwa na shughuli na wewe. Ndio tu watu watajua kuna jambo, watajua moyo wako umekunjamana, mtu aidha amekukosea ama kuna jambo lipo. Lakini si rahisi mtu akuja kuapproach. Si ni kweli? Lakini umekosewa. Moyo wako una uchungu. Wakati una interact, unafanya kile wengine wanafanya, ni rahisi Roho wa Mungu kumtumia mtu. Flow, mtembeo wa Roho. Nasikia mtu anasema hivi, mtu ananena kwa lugha au kumekuwa na maombi ya kushikana wawili wawili. So yule ambaye amekushika mkono, wakati anakushika mkono hivi, anahisi ndani ya moyo wake. Nataka unielewe vizuri, narudia. Wakati una uchungu, umekosewa kweli kweli, so unaungana pamoja kwa kila ambacho kinafanywa, hata wewe unafanya kanisani. So wanasema watu wawili washikane mkono waombe pamoja.
So wakati mmoja anakushika mkono hivi, anasikia uchungu kwa moyo wake. Ghafla uchungu. Akisikia uchungu anajua aha, kuna connection. Hii uchungu naosikia si wangu, ni wa huyu. So kwa sababu amerealize kuna uchungu kwenye moyo wako, lakini kumbuka hukuonyeshana. Tuko pamoja? So Mungu atampa cha kusema, atatumia hekima, atasema na wewe. Atakwambia moyo wako una uchungu. Licha kuwa moyo wako una uchungu, atakwambia nini cha kufanya, si ndio? Utasema kwambia achilia. Mungu anasema uachilie. Ukitaka huo uchungu uishe, achilia. Ndio umekosewa, lakini asema Bwana, achilia. Tuko pamoja? Lakini sasa niambie wewe ulikunjamana Mungu. Hata wakisema watu washikane wawili wawili, ni nani atakuja kwenye huko? Sasa hilo umekunjamana sura. Nani? Usema tu kweli. Watu wawili wawili, kila mtu atakuwa anaenda kwa mtu ana furaha. Wewe unabaki peke yako. Inabidi ushike mtoto mtoko mkono. Sasa mtoto mtoko atakuhudumiaje? Sasa kuna hatari wakati ambapo kuna makwaso kanisani, na usikubali makwaso ya kupepe. Tuko pamoja? So uchungu wote na ghadhabu, hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Wafadhili ninyi kwa ninyi, hata kama umenisema, sitapepa kile ambacho nimesikia, sitapepa uchungu. Kuna mtu kwa sababu mwingine amemsema kanisani na huyu mtu ako kwenye hitaji, hawezi kusaidia. Si ulimsema vibaya? Kumbuka anasema muwe wenye kusameana. Haleluya. Kwa sababu kumbuka mwandishi anajua kuna kukosana, kuna matukano, kuna mambo katikati yenu, lakini pepa moyo wa msamaha. Tuko pamoja? So ukitaka uhudumiwe kanisani, furaha ianzie wapi? Sema kwa nyumba. Mabibi na mabwana, mkikorofishana afu mkuja kanisani, hii ndio mnafunga ibada. Hii ndio mnafunga ibada. So furaha ikianza kwa nyumba, mabibi na mabwana wakija kanisani, nakwambia kunakuwa na flow ya nguvu za Mungu. Lakini mabibi na mabwana, hebu sikia, mimi nimekosana na wakwangu, fulani amekosana na wakwake, fulani amekosana na wakwake, ibada itakaa aje? Huoni kabisa hapa hata mtembeo wa roho uko wapi hapa? Alafu unaona ibada leo imekuwa kafu, ibada imekuwa ngumu. Nani walifunga ibada? Na siku zote mabibi na mabwana wamekosana kwa nyumba, hata kwenye ibada unanga furaha. Yaani hata ujaribu kwenda unajikasakasa. Leo tutatengeneza kwa jina la Yesu.
Amen.
So hebu tusome Waefeso 5 pia. Waefeso 5:1 mpaka 11. Nitasoma kwa haraka. Alafu tena tuombeko kama 30 minutes, alafu tumalizie tukienda. Waefeso 5:1 mpaka 12. Waefeso 5:1 mpaka 12. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. So muamini anapendwa ama apendwi?
Napendwa
Akiwa na nini? Makorokoro.
yote.
Sasa ona, uje hao waandishi si wajinga. Mfuateni Mungu kama watoto wanaoambiwa wafuate Mungu kama watoto wanaopendwa, wanapendwa na Mungu, si ndio? Anaambia watu ambao wamejaa nini? So anakuonyesha kwamba wewe umejaa makorokoro na bado unapendwa. Na mwingine akikusengenya, mwingine ukisikia tu kaneno kamoja, yaani umemcancel kwa moyo wako. Umemwekea X. So anataka tumuike Mungu.
Licha ya makosa, licha ya mambo yote umebeba kwenye kanisa, Mungu bado anakupenda. Kwa nini na wewe usimsamee mwenzako? Kwa nini na wewe usimpende mwenzako? Tuko pamoja? So hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka ya dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kristo alijitoa kwa ajili ya ha? Oi, Kristo alijitoa kwa ajili yetu. Alitukanwa, alisulubiwa, alitemewa mate, alitungwa mikuki, alisingisiwa, lakini pato alipenda ulimwengu licha ya ulimwengu kumsulubisha. Tuko pamoja? So anamaanisha, sikiza, ukitukanwa kanisani, ukifanyiwa nini kanisani, ukitengwa kanisani, unafaa ukasirike? Kuwa kama nani? So unamfuata Mungu. Neno kumfuata ni sawa na kuiga, kuiga Kristo. Haleluya. Ika Baba. Wacha kupepa ujungu. Wacha kusema naondoka kanisani. Eh? Wacha kusema unajua mimi siku hizi hata hawaniangalii vizuri. Siku hizi hata sipendwi. Focus. Kwa nani? Mwike Baba. Tuko pamoja? Glory to God. Wacha kujitenga. Kuna watu wengine wanajitenga kanisani. Wengine wanajitenga. Kwanza ukiwa kiongozi, tembea pamoja na viongozi wenzako. Si tuko pamoja? Wacha kujitenga. Wewe umesikia kaneno kamoja umejitenga. Kwanza wakati umejitenga unakosa mambo mengi. Narudia, wakati umejitenga, wakati una hasira, wakati una huzuni za kwako, haki hautahudumiwa. Unless tu sijui. So unakuwa umemzuia Roho kuja kwako. Neno la hekima linakuja, lakini mtu anafikiria, na nikisema neno la hekima atapokea kweli, wacha tu niahirishe. Maybe si Mungu anaongea. Na imeisha hivyo. Sasa anasema kwamba lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upusi, wala upishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwatanganye kwa maneno yasiyo ya maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajilia wana wa uasi. Hapa hizi tabia anazungumza kwamba yani ni tabia ambazo zinatokana na uzao usio katika Kristo. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili wanaitwa wana wa kuasi. Haleluya. Sisi sio wana wa kuasi, sisi ni wana wa nuru. Verse 7, basi msishirikiane nao. So unaona kuna watu wanaongelea hapa. Unajua watu wengine, mtu mwingine akiongea hii anaanza kusema unajua sisi ndio hawa, tutubu haya maneno. Hapa ana trace mtu ana trace aina mbili ya watu. Watu wako mwilini na watu walio katika roho. Watu wa rohoni na watu wa mwilini. Mtu aliyesaliwa mara ya pili na mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili. Mtu aliyekaliwa na roho na mtu ambaye hajakaliwa na roho. Tuko pamoja? Sana trace aina mbili ya watu. Ndio anasema basi msishirikiane nao. Hao akina nani? Nje ya Kristo. Haleluya. Kushirikiana nao si kwa namna ya mambo yaliyotajwa hapa. Usiike haya mambo. Haleluya. Haya mambo si ya muamini. Haya mambo si yako wewe. Anasema namba 8, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Verse 10, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo. Umeona? Msishirikiane na matendo yasiyo yasiyo saa ya kisa. So umeelewa, si kutoshirikiana na watu physical, ni kutoshirikiana na vitendo viovu, tabia, matendo ya mwili. Haleluya! Maana si tunafanya nao kazi, tunachangamana na watu, tuko pamoja. So si watu direct, lakini ni zile tabia, mienendo, bali muyakemee. So mienendo kama ikiwa kanisani pia inahitaji kukemewa, si ndio? Maana si vitu viko kanisani vinakemewa pia. Haleluya! Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Hii mwandishi huyu. Nikuulize, namna nyingine ya kukemea matendo mabaya kanisani ni lazima mwambie njoo hapa. Wewe umetusoea sana, tumekuona sana, umemsimamisha kanisani. Fulani simama. Wewe umekuwa umetusoea, unapenda hii, unafanya hii, yaani hata ukihubiri usikii. Hadi sasa ndio unamkemea. Njia moja nzuri ya upenda kukemea, mnaepukana na yeye. Tuko pamoja? Sikiza, tutakuja kujifunza siku moja. Mtu akifika mahali mchungaji amkemee, amsimamishe na amwambie APCT, APCT ni vitendo vibaya, maana kwenye imefikia. Biblia haijakuruhusu na wewe kwenda kumpa mkono wa shirika. Ati sasa wewe ndio unajua kupembeleza. Ati unajua akipole sana. Wakati mwingine ujue, mwelewe tu mchungaji ni mwanadamu. Wacha kumfariji. Wewe unakuwa unaungana kinyume na kila ambacho, maana mchungaji ametimiza neno, ametimiza wajibu. Maana kama kuna mtu ambaye anaweza kuaddress kanisani physical vizuri vizuri, mchungaji ana mamlaka hayo. Alafu sasa mtu amekemewa, mtu amerekebishwa. Nilikuwa nasema kukemewa kwa kwanza, pia huyu mtu mnaweza mkajitenga na yeye ili aone vitendo vyake vimesababisha watu hawataki kukaa karibu na yeye. Haleluya. Anaweza akasoma jambo na akaanza kusoma kitu na akarekebika. So lakini ikifika mahali mchungaji akamwaddress akamwambia ABCT, mwenendo kama huu si mzuri. Wewe usiende kuanza kumpembeleza baadaye ati unamtia nguvu. Wewe umeliko Kristo. Kristo ambaye anasema kwamba huyu mtu msiambatane na yeye, msikule na yeye, msishirikiane na yeye. Kristo anasema huyu mtu akemewe, wakati mwingine akemewe hadharani ili wengine waone, wajifunze. Wewe sasa ndio unamfuatilia. Wewe utawekwa kwa gunia moja na yeye. Leo umejifunza kitu. Kuna watu wa aina hiyo mazi. Unajua mchungaji ni mwanadamu. Wakati mwingine mwelewe tu, mwelewe tu. Akipole sana, pole sana. Unajua mimi hata nimekasirika sana. Kwani mchungaji anaona yeye ni nani? Mwelewe tu ni mwanadamu. Ni mwanadamu, anaweza kosea. Anaweza kosea. Mimi hata nimepanga nitatoka kanisani, niona atafanya nini. Haina shida. Haina shida. At least uwe safe, uwe na amani. Sasa ndio unawacha kufariji. By the way, mtu akikemewa hadharani, waliomuona wanafaa waweke step mbili wapi? Nyuma. Kuonyesha huyu jamani hatari. Haleluya. Tuko pamoja. Waje kwenda ona, wewe haujaliko neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lina uwezo wa kumpatilisha. Neno la Mungu ndio lina uwezo wa kufariji moyo wake, si wewe. So kuna watu wa aina hiyo, ati wanamtia mwingine moyo. Wewe endelea kumtia moyo, mtawekwa ngunia moja, maana ghafla atakuambukiza tabia yake, alafu mtakemewa mkiwa wangapi? Ya alikuwa mmoja, sasa wamekuwa wangapi? Wawili. Na ninachozungumza ni mambo yanayotendeka kanisani leo. Mtu fulani anatembea nje na mpango wa Mungu, mtu fulani anatembea akisengenya watu kanisani, anasema anakaa vikundi, ulisikiaje hiyo kwaya? Hapa hakukupangwa vizuri, mimi hata sijawahi furahia. Mimi hata ibada vile inaendeshwa hapo mahali. Alafu wewe unasema, unajua hata mimi najikasanga tu, lakini hata mimi wasipendi.
Waliweka fulani ati awe kiongozi wetu. Wewe kabisa ukiangalia vizuri, huyu mtoto anaweza kutuongoza sisi. Sisi wasee, sisi watu wa kitambo kanisani, siku hizi hata hatutambuliki. Sasa wa upcoming ndio wanaanza ndio wanaonekana sana. Wewe unaonaje hii maneno? Nyinyi mnakuwa mko out of yani mko, yani Mungu kama Mungu angekuwa anatandika watu unyaunya, mnaweza pigwa viboko mtolewe kwenye mko. Nasikiza, siku zinakuja si mbali. Siku zinakuja si narudia tena, siku zinakuja si utakuwa unaona, utakuwa tu kikaa kwa kikao.
Mbali. Mbali.
Mmekaa tu na kikao, mnaongea, mkasi mnaongea hivi. Mimi kwa roho nimefika hapa na mimi nimekaa pembeni. Naongea, mnaongea, mnaongea, mnamaliza. Nikitaka kufanya ujue nilikuwepo na kupigia simu. Ukishamaliza nakwambia, hello, ndio mmemaliza. Alafu naangalia hivi.
Nini hiyo?
Kwani alikuwa wapi? Kwani alikuwa na tabu? Ama simu zetu amefanya nini? Ametrack. Si mbali, maji nakwambia si mbali. Kila kitu. Unaona hata simu yako kwenye umeficha messages. Na kuaibisha na kuaibisha. Nakwambia hebu simama. Acha nisome message ya kwanza. Hebu tusimame tuombe kidogo alafu tutamaliza tuende. So, nafikiri vile tunajifunza ni sawa na mtu ambaye kuna watu ambao wanachelewa kanisani, kuna mtu ambaye anakosa ibada, absenteeism, na mienendo nyingine ambazo hazifai kanisani. Mtu ambaye anataka kukomaa, unapokuwa unamwendea huyu mtu, lengo lako ni moja, kumsaidia kutoka kwenye hilo shimo. Tuko pamoja?
Amen, amen.
Kama hataki kutoka kwa hilo shimo, na kanyaka kubwa kubwa, niende kukuombea. Si ati kukuacha, takuwa na kuombea. Si tuko pamoja?
Amen, amen.
Lakini sasa mtu anachelewa kanisani, wewe unamuunga mkono, unamfanya kuwa mzuri sana. Unajua kuna tabia zingine mtu akifanya, wacha kuentertain. Wacha kumfariji katika hiyo hali. Wakati mwingine muonyeshe kwamba ni kitendo anachofanya si kizuri. Anza kuona kabisa anachofanya si chema kabisa. Mtu anakosa ibada Sunday moja, Sunday mbili. Mnapatikana na yeye, mmesimama mnaongea. Mimi nikutembelee, yaani nakutembelee wewe umekosa ibada mbili, utafanya hata mimi nitakosa zingine mbili. But maji si kama mnanielewa. Mtu akuji ibada anakuja matoatoa, alafu kabisa mmekaa naye mnapiga stories. Tunapiga story gani na wewe? Sipi?
Naelewa hali, naelewa hali yake.
Eh?
Naongea hata mimi naelewa.
Unamtia moyo. Kuna vitu zingine mtu akianza kufanya, mkikutana na yeye, ukimapproach, jaribu kuongelea issue kwamba hii issue si nzuri. Hii maana watu wengine wakishajua kuna vitu kama hizo wanafanya, mkikutana wanaanza kudivert. Analeta story story kunyamasisha mpaka usifikirie. Hata anaweza kuwa anajua ulikuwa unataka kuuliza hivi, alafu anapoteselea. Sasa mtu atakuja kanisani Sunday mbili, mnakutana naye, anaanza kuuliza, ile ibada ilikuwaje? Unamwambia nini? Kama hakukua imempita. Acha kumwambia ibada ilikuwa, hata usimwambie ilikuwa nzuri. Muuliza tu ulikuwa wapi. Na siku nyingine jaribu kuwepo. Yeah. Kwa hiyo anakuuliza aje kwa nini hakukuja? Ibada ilikuwaje? Na wewe muulize, na wewe ulikuwa wapi? Ili aanze kuona kwamba anachofanya ni mbaya. Na aanze kuona kama ataendelea kukosa kosa kanisani. Kama ulikuwa rafiki yako unaanza kufanya nini?
Kujitenga, si ndio?
Amen, amen.
Kama tunafanya naye kazi mahali pamoja, tukutanie tu kazini. Na kwa barabara tusalimiane, kwa sababu vitendo ambazo umeanza kufanya ni vitendo ambavyo ukiniambukiza utakuwa umepoteza kitu kikubwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tuchukue 30 minutes tuombee haya mambo ambayo tunajifunza kanisa.